Solokelo, solokelo.
Ndasonga naloga.
Solokelo, solokelo.
Ndasonga ndaloga.
Sasa kama mimi nawaita, sio kawaida ya kukutana mchana, lakini kwa leo nawaita mchana. Tuna vifaa vyene vinakosa katika chama chetu cha uchawi. Hii kijiji hiki sisi ndio wakuu wa warozi katika kijiji hiki. Tukizembea watatuangamiza. Sisi tuo na nguvu za kuteketeza kijiji hiki. Ndio,
Ndio mkuu.
mnakubali?
Ndio mkuu.
Mnakubali?
Ndio mkuu.
Kuna bakia mtafute vitu viwili. Ni vitu gani sasa?
Mkuu, kunakosekana vitu viwili ili tuongeze nguvu zetu. Kunakosekana nyota ya mtu. Kunakosekana mimba ya mwezi mmoja ili nguvu zetu ziongezeke.
Sawa, ndio, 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 ndio. Safi sana. Atakaye leta vitu hivyo, atakaye kuwa wa kwanza atapata zawadi kuu. Leta wimbo, leta wimbo. Leta wimbo.
Mtoto akilia. Mtoto akilia. Mtoto akilia. Mtoto akilia. Mtoto akilia.
Ha! Tuma, tuma.
Mtoto akilia.
Mtoto akilia.
Lete.
Mtoto akilia.
Lete.
Chukuchu chukuchu.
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 Lete.
Mtoto akilia.
Lete.
Kuna balaa kubwa ambalo limetokea kijijini kwetu. Kuna kijana mmoja wanamuinda sana, na ni kazi yetu ya sisi kumsaidia. Wanataka kuchukua nyota yake na wanataka pia kutoa mimba ya mke wake ambayo ni mimba mwezi mmoja. Kwa hiyo ni kazi letu na jukumu letu la kuwalinda wale watu.
Solokelo, solokelo. Ngachunga ndaloga. Solokelo, solokelo. Ndachunga ndaloga. Sasa nawauliza, mulileta vitu nilivyowatuma? Kama hamukuleta, mutapata adhabu.
Mkuu, kuna kijana nikutana naye mjia. Ni kijana iko na nguvu sana, na nilipomfuatilia kijana nikamtaisha na nguvu sana, na mke wake nikamtaisha na mimba ya mwezi mmoja.
Safi sana,
Sasa mkuu, ninalomba nguvu niende pambana na ule kijana. Juu anaona ule kaka ana nguvu sana zinaweza kutufaa katika chama chetu hiki.
safi sana,
Niongezee nguvu niende kupambana naye,
safi sana.
na nitaanzana na mimba ya mke wake.
Ndio maana nakupendaga sana, sababu uko na nguvu na uko na maneno mengi sana ya kujua.
Ndiyo mkuu.
Kachelewa kichelewa wewe. Ulikuwa wapi? Ulileta nini wewe? Ha? Uko kachelewa chelewa. Utapata adhabu. Ha? Wale walioshindwa wajitahidi walete, watapata zawadi.
Ndiyo mkuu.
Na tunaweza ondoka sasa, tunaweza kuondoka sasa.
Sasa nawaiteni hapa kwa dharura. Naona wameshamshinda yule kijana, sasa wanamia mpaka kwa mke wake. Hatua ya kwanza wameshamuweza, sasa kuna bakia hatua ya pili, wanakwenda kumalizia hospitalini. Kwa hiyo Ashura, nakutuma wewe, nenda uhakikisha wawezi lolote lile, wasimuwezi wamshindwe kama walivyomshindwa mume wake. Na kutuma wewe, nenda ukasaidia na uniletee jibu ya mzuri hapa haraka iwezekanavyo.